Amesema hapana, nataka project ya Manchester United kwani naamini itanifikisha mbali.
Man U wakaweka ofa, wakaenda na project sasa kwa bana Sesko, sisi tunaweka ofa ya euro milioni 85, lakini tutakuwa na hiki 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 kwenye project yetu.
Wakati sahihi kwa mchezaji sasa yoyote sasa hapo tuongelee jina hilo, kuchagua project ya timu zaidi kuliko pesa.
Yeah. Unasemaje? Anasema hiyo pesa kwa ajili ya binadamu tu. Akasema ni pesa nyingi sana. Na sisi sasa ona haya maajabu jinsi yalivyo.
Ni wakati wa kimataifa zaidi na hii ni Sport Recap ya FGA TV, inayekuongozea kipindi hichi ni Neema Kayugwa, lakini kama kawaida nipo na Kiepo Benedicto ambaye yeye ataenda kukupa kiundani zaidi taarifa zetu za kimataifa zaidi. Taarifa kubwa bwana, kuna klabu ambayo imeweka dau kubwa, lakini kuna mwingine huyo mchezaji yeye anatamani project ya timu fulani. Ni timu gani na klabu ipi iliweka dau kubwa, lakini bado mchezaji ameendelea kuikatalia na kuzoofisha matumaini ya timu hiyo kumtaka mchezaji huyo. Na ni mchezaji gani huyo? Endelea kusalia na FGA TV na hii ni Sport Recap, na sasa ni upande wa kimataifa zaidi. Yes, katika upande wa kimataifa kama nilivyokujuza hapo awali bwana, tunaenda kumwangazia Benjamin Sesko ambaye yeye ametakwa sana ama amewekewa dau kubwa na klabu ya Newcastle, lakini yeye amesema hapana, nataka project ya Manchester United kwani naamini itanifikisha mbali. Kuna aina hiyo ya wachezaji Kiepo ambao wenyewe wanawekewa dau kubwa na tunajua mpira ni pesa. Mtu unacheza ili upate pesa, lakini kwa Benjamin Sesko yeye naona anatamani zaidi project kuliko mshiko. Kwako imekaje kwa sababu kuna aina hiyo ya wachezaji ambao wanaamini katika project kuliko hela kubwa ambayo ataenda kucheza kwenye klabu ambayo hana matumaini nayo?
Yeah, unajua kwa soka la Ulaya wachezaji wengi ukiangalia deals nyingi ambazo zinafanyika huwa wanaangalia project. Wachezaji wengi huwa wanaangalia project. Maana hata Chelsea leo ukienda sokoni kupambania mchezaji na Chelsea, wewe unaweza ukamkosa Chelsea akampata. Simple tu.
Kwa nini?
Kwa sababu namna ambavyo wanawasilisha zile project yao kwamba bwana sisi na mchezaji anaangalia kweli timu ina wachezaji wengi sana wachanga. Kwa sababu ya mradi huu ambao wanao watakuwa na miaka 5 6 kuweza kulitawala soka la bara la Ulaya kama mambo yatakwenda vizuri.
Yes.
Kwa hiyo inatokea sana. Kwa hata sikushangaa kwa Benjamin Sesko kuweza kusema kukataa dau kubwa la pesa na kuikubali Manchester United kama ambavyo hapo awali ilikuwa tofauti. Unajua hapo mwanzoni Sesko aliichagua Newcastle United.
Yeah. Ilikuwaje sasa?
Yeah, of course. Wawakilishi wa Sesko waliichagua Newcastle United. Na wakati huo ilikuwa sababu tayari Newcastle wameweka euro milioni 70 mezani kwa ajili ya kumnasa Sesko. Lakini baadaye walivyokuja kwenye maboresho ya ofa ambayo ilikuwa imetengenezwa, Man U wakaweka ofa, wakaenda na project sasa kwa bana Sesko, sisi tunaweka ofa ya euro milioni 85, lakini tutakuwa na hiki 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 kwenye project yetu. Kwa hiyo mchezaji akabadilisha mawazo, akaona naweza nikaenda Newcastle, lakini huku kuna project nzuri ambayo naweza nikaipata. Kwa hiyo walichokifanya, na nadhani Sesko hajataka kuwa replacement ya mtu, na hiyo kwenye mpira duniani huwa inatokea, kwa sababu unapokwenda kuwa replacement ya mtu, maana yake wewe unatakiwa kudeliver more than aliyokuwepo, au at least ufikie kile ambacho alikuwa anakifanya.
Ni mbaya, yeah.
Kwa ndio maana imekuwa rahisi sana kukataa na kuingia kwenye project hii ya nini ya Manchester United, kwenye kwa ambapo wanajiandaa kutengeneza timu yao kwa misimu ambayo inakuja. Lakini tunafahamu Newcastle jana pia walipeleka ofa ya euro milioni 90 ambayo ndio ilikataliwa pia na mchezaji na kambi yake. Still mchezaji anaitaka Manchester United, na naambiwa Newcastle anakwenda kutengeneza ofa nyingine ambayo watapeleka tena. Kwa hiyo bado kuna hali ambayo inakupa wasiwasi kuona kama ni mradi tu wa Manchester utamshawishi Sesko kujiunga nao au nao pia itabidi waongeze dau.
Dawa.
Yeah.
Unajua katika Newcastle wanaonekana kumhitaji sana Benjamin Sesko. Hili linatupa taswira gani? Kwa maana katika nafasi ambayo anacheza yeye hakuna mchezaji mbadala au mchezaji mwenye uwezo mkubwa kuliko yeye Benjamin, na kwake yeye inamletea tuseme ile kumpaisha zaidi. Kwa nini wanataka na wanaongeza dau? Hii imekaje kwa upande huu?
Unajua Newcastle wanapambana, walikuwa wanapambana kumbakisha Alexander Isak, lakini mpaka jana taarifa zilikuwa zinasema tayari wameshakata tamaa. Uwezekano wa kumbakisha Isak umekuwa mgumu, yani haiwezekani tena. Kwa Liverpool wapo katika wakati mgumu kwa sababu matajiri wa Newcastle walimwambia Isak arudi kwenye mazoezi, waanze ku train, wafanye negotiation na watu, hata wakiondoka iwe Iwe sawa. Kwa mchezaji amerudi, wameanza kunegotiate upya na Liverpool. Kwa mchezaji mwenyewe anataka kuondoka kwenda Liverpool. Kwa Newcastle kwa vyote hivyo wanahitaji mchezaji ambaye atakuja kufanya replacement yake kwenye lile eneo ambalo alikuwa anacheza Isak. Na unajua Newcastle kuna wakati unajiuliza inawezekanaje leo Newcastle anakuwa na nguvu wanashindana na timu kama Manchester sokoni.
Yes.
Unajua Newcastle timu miongoni mwa timu ambazo zilibadilika haraka sana kwenye misimu miwili iliyopita. Misimu miwili iliyopita Newcastle alicheza msimu ambao alivyomaliza mzunguko wa kwanza wa ligi alikuwa yuko chini kabisa, alikuwa anapaswa kushuka daraja. Lakini walivyoenda dirisha dogo, matajiri wa Newcastle, unajua wale ni Waarabu kutoka Saudia. Ya, kwa matajiri wa Newcastle wakafanya usajili wa nguvu, ndio wakati ambao Kieran Trippier anatoka Atletico anakwenda Newcastle kwa ajili ya kuokoa jahazi, na kweli alifanikiwa. Wakati walimsema sana Kieran Trippier, anaondoka Atletico anafuata pesa sijui na nini, lakini alikwenda akaokoa jahazi, Newcastle ikamaliza msimu nafasi ya 8. Watu walishangaa sana kutoka kushuka daraja mpaka wanamaliza nafasi ya 8 kwenye msimu husika. Msimu uliofuata tunafahamu misimu miwili hapo Newcastle amefanya vizuri sana. Misimu ambayo pia hii miwili ya nyuma kuna msimu huu pia ambao umetoka kuisha, wametoa pia kombe wakiwa kombe la Carabao ambao walishinda mbele ya Liverpool na Isak mwenyewe ndo ambaye alikuwa amewafunga Liverpool.
Yes.
So kuna project ambayo Newcastle wanaitengeneza na hata ile tunasema status ambayo wameijenga kwenye Premier League ni kubwa, kwa hawataki kuachia hapo, kwa wanataka kupambana. Unajua Newcastle pia washawahi kuwa mabingwa wa UEFA. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu sio ambao unawabeza pia. Wanafahamu historia ya mpira wa Ulaya, ukitaka kushindana lazima uwe na wachezaji wazuri pia. So kwangu mimi, kwa namna ambavyo Newcastle wana struggle, na hebu tuzungumze kweli, kwa mchezaji mwenyewe leo ukimwambia chukua Newcastle au Manchester, mchezaji yoyote anaweza akakimbia Newcastle kwa sababu Newcastle atakuwa katika mashindano ya Ulaya msimu huu unaokuja, lakini Manchester bado hayupo kwenye mashindano ya Ulaya.
Bado hayupo.
Kwa actually Newcastle wana kiburi na nina uhakika wanaweza kuongeza dawa. Wamefika euro milioni 90, wanaweza kuongeza. Yeah.
Kama alikataa hiyo kwanza, alikataa 70 wakaongeza wakaja hiyo 90.
Na 90.
Je, hiyo inayokuja unadhani itambadilisha Benjamin Sesko kuungana na Newcastle kuiachana na project ya Man U?
Newcastle.
Lakini pia hapo hapo ni wakati sahihi kwa mchezaji sasa yoyote sasa hapo tuongelee in general kuchagua project ya timu zaidi kuliko pesa.
Yeah. Yeah, unajua hii issue ya pesa imenikumbusha uhamisho wa Erling Haaland wakati anatoka na Borussia Dortmund anakuja Manchester City. Wakati ule Chelsea walikuwa tayari kulipa euro milioni 124 kwa ajili ya Haaland. Wakati Haaland alikuwa anafanyia mahojiano anaambia bwana, watu wameweka euro milioni 120. Unasemaje? Anasema hiyo pesa kwa ajili ya binadamu tu. Akasema ni pesa nyingi sana. Na sasa ona haya maajabu jinsi yalivyo. Wakati Chelsea wanapambana wafike hata euro milioni 150 kwa ajili ya Erling Haaland, ilikuwa rahisi tu Manchester City walienda na euro milioni 60 wakamchukua Erling Haaland.
Kwa hiyo kakataa milioni sahihi.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo alikataa pesa kubwa, lakini alifuata mradi ambao umempa pia Champions League ndani yake.
Kwa hapo ni nzuri kwa mchezaji kufuata mradi mzuri ambao utamuimarisha yeye pamoja na kiwango ambacho atapewa.
Ya mradi ya na anacho. Leo hii mradi wa Manchester umembadilisha Haaland amekuwa miongoni mwa wachezaji tishio duniani.
Kiepo amemaliza kwa kusema Newcastle anaweza akaongeza dau kubwa la aina yote, lakini bado mchezaji yeye atatamani kwenda kwenye project nzuri ambayo itamuimarisha yeye. Kwa tolea mfano Erling Haaland ambaye aliiacha Chelsea lakini akaichagua Manchester City ambayo sasa hivi imempa jina kubwa, lakini imempa fahari kubwa ya kujidai na kusema anahitaji kiasi chochote ambacho atakitaka kutokana na ule ubora ambao ameonyesha. Taarifa ya Benjamin Sesko kuitaka zaidi project ya Manchester United inatufungia taarifa za kimataifa, na hii ilikuwa ni Sport Recap ya FGA TV. Niliyokuongozea kipindi hichi ni Neema Kayugwa, lakini mchambuzi wangu alikuwa ni Kiepo Benedicto.